Yes, ni mara baada ya uzi mpya wa Young Africans Sports Club kuweza kuzinduliwa. Naitwa Latan Abdulaziz. Hii ni Mpenja TV, nyuma ya kamera anaitwa King Mweta. Nipo na mwananchi hapa. Mwananchi kwema?
Kwema.
Altari?
Allah, wewe ni meno. Kila mwana Yanga unamwona kuna mtu kafumba mdomo hapa. Kila mwana Yanga unamuona meno nje.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu tuna jambo letu tarehe 29. Na hii unapoona shamla shamla hizi hatutaishia tarehe 29. Tarehe 29 ni wiki ya mwananchi, tunaenda kutambulisha kikosi chetu cha kutetea ubingwa uliopotea ndani ya misimu minne. Sasa tunajua kule kombe lile lilikuwa polini, sasa tunataka tukarudishe kombe lirudi kwenye chumba chake chenye hadhi, sio kule kwenye mapoli. Unaona bana, ndio maana unaona shamla shamla kama hizi. Leo tunazundua jezi pale, kama mnavyoona sisi jezi zetu waga tubahatishi, kama wale wenzetu wale wanatoa vijola si vijola, malapulapu si malapulapu, dela sio dela, kama ana shughuli sijui sehemu fulani. Kwa sisi jezi zetu bado ukienda kuuliza tu pale, bwana jezi 50,000, yani pungufu pungufu 40,000 pale. Na wakati wale wenzetu akizindua jezi, yani amejitahidi 8,000. Unaona bana. Baada ya hapo kadi inavyozidi kukaa dukani utakuta imewekwa pale kwao kwenye ofisi yao pale, ameweka kwenye mameza. Baada ya hapo anachukua kile kisipika anaitangaza kwamba 2,000 wanamaliza, 2,000 wanamaliza, 2,000 wanamaliza, vijezi vipo kwenye mameza nani ambao. Kwa sisi tuna hadhi, na ndio maana unaona shamla shamla kama zote. Sasa hizi shamla shamla sio leo. Subiri wiki ya mwananchi siku ya Jumapili uone tutakachokwenda kukifanya uwanja wa Taifa. Baba tumeleta vyombo, unaona bana? Yaani kama ni kule jeshi.
Miongoni mwa vyombo mlivyovileta mnaweza mkavitaja?
Mama, nina Fiston Mayele pale. Nina Salidi Ochu. Nina yule loko na mkali nani beki. Kuna jamaa moja beki Kisiki Mabangala yule. Mimi nimekwambia safari hii watakipata cha mtema kuni, kwa sababu hata usajili tulikuwa tumeufanya mara ya kwanza kwa tunafanya vizuri, sema hao wenzetu walikuwa wanachezea michezo michafu, walikuwa wanatuletea habari za ajabu ajabu, wanatuletea wachezaji wetu. Sasa tushai nyumba ile tushaiweka komeo, tushaiweka milango. Mimi nimekwambia wao wenyewe kwanza kabla msimu haujaanza washaanza kufarakana kule, kwa sababu akijua kabisa mwaka huu Yanga anakuja kivingine vingine. Kama alikuja msimu uliopita, kama alikuwa ameanza kushoto, sasa hivi tunakuja kulia. Kama alianza kulia tunakuja kushoto. Mimi nimekwambia yani wanasema kwamba tunakwenda na mambo mapya. 2019 tunaiacha nyuma yakae kama mgongo, tunakwenda na daima mbele nyuma mwiko. 2021 22 ni kwenda kuchukua mapointi tu na makombe. Sasa nimesema kwa wanayanga wote kuteseka sasa basi ni mwendo kwenda kuenjoy tu uwanja wa Taifa, ndugu yangu. Unaona bana?
Wewe ndio ulilitoaga jina fulani hivi kwa Yanga, lakini kuna mtu Haji Manara akalikuza sana hili jina. Sasa hivi Haji Manara ni wa kwenu nyinyi, unaweza ukaanzisha jina lolote kwa watani ama hali ikoje?
Ngoja kwanza ligi ikishaanza, kwa sababu yule alivyokuwa anatamka ile neno alikuwa anafanya kule upande wa pili ile aonekane kama mbobojaji ili aweze kuongezewa mshahara, lakini akakuta watu wale kumbe hawajui kama bosi yule muuza juisi hana hela. Sasa mwisho wa siku akaja kujutia mwenyewe, akaona hey, kumbe anatukana nyumbani na wakati huku nyumbani muda wote naweza nikarudi. Sasa alikuwa anataka aongezewe mshahara nyamna. Sasa amekiri mwenyewe kwamba nilichokuwa nawafanyia ndugu zangu, maana ni si ndugu zake kule, mimi najua alienda kuzurura, alikuwa kama kifaranga cha kuku kile. Kwa sasa mwenyewe kakili anakwambia wananchi, naombeni radhi, naomba mnisamee, mimi ni mwananchi kweli, nilienda tu kutembea. Kwa na sisi tushasema hivi, mwana kondoo aliopotea njia kaiona, narudi nyumbani. Na sisi tunasema welcome da Young Africans hapa nyumbani ulipopazoea, maana umechoka kula kande, njoo ule pilau. Unaona bana. Kwa mimi simhukumu kivile. Mimi kwanza tangia kitambo mimi nishamsameheage, na mimi mwenyewe nilikuwa najua kabisa huyu Yanga. Unaona bana.
Subiri, Haji alivyokuwa akilitaja lile jina, akilikuwa akilipamba lile jina, lilikuwa linakukera?
Unajua kuna kitu fulani, unajua Haji alichokuwa anakitumia yeye. Yaani kama mpenda mpira ndio anakata tamaa kwenda uwanjani. Kwa sababu yule alikuwa anatumia ile focus ili mpinzani ukisikia yale maneno shabiki unakata tamaa kwenda uwanjani. Kwa sababu kati ya maneno ambayo yanaweza kukufanya wewe mtu ukisikia neno mtu unakuta kwenu huku mhamasishaji hamna, unaona bana. Alafu unakuta mtu upanda vile, yani ana vineno vile vya kejeli kejeli, anakunyong'onyesha usiende uwanjani, unaona bana. Kwa Manara ndio anatumia kigezo hiko, lakini mimi nilikuwa namjua Manara, mimi alikuwa nisumbui kichwa. Na ndio maana Manara nilikuwa nasema huyu mwana Yanga angalieni, hata interview zangu nilizokuwa nazichukua, nilizokuwa naziongelea mimi habari za Yanga Yanga, utakuta nazichukua naziweka kwenye akaunti yake, kwenye akaunti yake anazirusha. Kwa ni jinsi gani Hata siku ile wakati amenifakamia uwanja wa Taifa, wale mashabiki wamenizongazonga, Haji huyu Manara alikuwa kwanza kuchukua ile clip, unaona bana, akaiweka kwenye akaunti yake ya Instagram, akairusha, akamwambia nyewe mashabiki, kitendo mlichokifanya sio kitu kizuri. Huyo mwana Yanga, kwa sababu mnavomhukumu kwamba ni mwana Simba, mwana Simba gani ambao kila mechi za Yanga yupo? Mwana Yanga gani, mwana Simba gani anayebeba mamidoli ninavyovaga vile fulu Yanga, unaona bana? Mwana Yanga, mwana Simba gani? Kwa hiyo mwenzenu mwana Yanga, acheni kumhukumu mambo ambayo yapo nje ya nani, nje ya uwezo, unaona bana. Huyo ni mwana Yanga, unaona bana. Haji Manara huyo. Ndo kidogo mashabiki wenye kuelewa walielewa, lakini wengine ndo bado wakawa wananifikiria kama mimi Simba Simba. Kumbe ndivyo sivyo. Mimi naipenda Yanga kupita maelezo. Mimi naambia duniani sina mpira wowote zaidi ya Yanga, unaona bana. Sina mpira, yani mimi sipendi timu yoyote zaidi ya Yanga. Na ndio maana ukiangaliaga hata maongezi yangu yamekaa kiyanga Yanga, unaona bana. Na ndio maana hata uvaaji wangu, bana, mimi natokaga Majoe kule peke yangu mpaka uwanja wa Taifa. Bana, mimi nilivyosikia tena kuna bana, yani Yanga ilipokuwepo na mimi nipo. Unaona? Kwa Yanga hata iwe wapi, sema zinanishinda mechi za mikoani, mfuko unakuwa umekaba. Lakini hapa Dar es Salaam Yanga iwe na jambo lolote mimi unikose. Kama unavyoona nimetoka zangu Majoe saa 1 niliposikia kuna jambo leo jezi na jezi na nikamwambia ngoja niende sasa nisikie kwenye radio, kwenye TV, kwenye YouTube. Ngoja niende nikashuhudia huko huko kuna jambo gani huko. Baba, nimekuja kuona bonge la uzi pale limetoka toka.
Ndio. Nikushukuru mzee wangu, nikutakia ukale kwanza chakula.
Hamna noma, ngoja nikachukua kwanza chakula nile.
Asante sana. Alikuwa ni mwananchi ambaye anahisia kweli kweli, unaweza ukasikia punch ile na sauti yake jinsi inavyotoka. Nyuma ya kamera ni King Mweta KFS Security anashika mkono wakati wote. Anaitwa Lwatan Abdulaziz. Hii ni Mpenja TV.